Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Samahani, first of all guys, niko mbali kidogo lakini lazima mambo yakichemka pale Mount Kenya lazima niwe na kuletea. Mambo ambayo yanajaribu kuchemka ni kwamba first of all, William Ruto wakati ambapo alitua Mount Kenya yesterday, then very early in the morning today, utakuja kuona kwamba member of parliament ambao walikuwa wameteuliwa kumobilize youths ili waweze kuattend William Samoei Arap Ruto's event, then walikuwa tayari kuimba "Ruto must go." But now baada ya kuwa sorted out, walipeana 500 kila mtu, na ndio unaona wanaimba "Ruto, Ruto, Ruto." Sikiza.
Mimi naitwa Pastor Lawrence Kaimak. Mimi ni mzaliwa wa Muthambi Mara, Tharaka Nithi County, na tuko na shukurani kubwa sana tunapomkaribisha rais wetu wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Ruto pamoja na Deputy President Kithure Kindiki. Tunawapenda na president wetu ni mtu ambaye ni mtu watu wa Tharaka Nithi wanampenda. So kile ningetaka kusema wakati president atakuwa anakuja, ajiishi Tharaka Nithi ni nyumba yake ya pili, ni kwa sababu watu wa Tharaka Nithi ni watu wangwana, walimchagua vizuri, walitokea wakampatia kura kwa sababu wanampenda. Jambo lingine tunamshukuru kwa sababu katika Tharaka Nithi na Lanji Meru ama Mount Kenya kwa jumla, alionelea ni vyema achukue Deputy President Kithure Kindiki, ni kwa sababu Kithure ni mfanyikazi, ni mchapakazi, ni mtu mtulivu, ni mtu mpole na ni mtu anajua kazi yake. Kwa hivyo president wetu, karibu sana, bila wasiwasi, Tharaka Nithi ni nyumbani. Hiyo tu ni porojo kidogo kidogo ya viongozi wachache, especially hiyo porojo ilitokana na yule DP aliyetupiliwa, ni kwa sababu alishindwa na kazi. Lakini ukweli ni kwamba kama kuna mtu ako na usemi mkubwa katika Jamhuri la Kenya, Ruto ako na usemi mkubwa Ranji Meru ama Mount Kenya. Ni ile tu siasa haiwezi kosa mahali hapa na pale, lakini ukweli ni kwamba watu wa Meru, watu wa Tharaka Nithi na watu wa Mount Kenya wanapenda Ruto zaidi ya mbeleni, ni kwa sababu ya kazi mingi ambayo amefanya. Tunayo miradi mingi tunaweza kujivunia tangu daktari achukue nafasi ama achukue uongozi, especially huko Tharaka Nithi. Na zaidi tunatarajia mengi. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu moyo wa Ruto sana uko Mount Kenya, ni kwa sababu watu wa Mount Kenya ni watu wazuri, walimchagua kwa moyo moja.
Kwa majina naitwa Pastor Peace Mweti. Niko hapa kutangaza ya kwamba mimi ni mkaaji wa Tharaka Nithi County na Meru Hatranch. Na tunashukuru rais wetu wa taifa la Jamhuri ya Kenya sana kwa kutupatia naibu rais ambaye ni Kithure Kindiki wa Tharaka Nithi County, jambo ambalo halijawahi onekana Meru tena. Tunashukuru Mungu sababu tumeona miradi kadha wa kadha. SHA ilikuwa inasemekana ifanyi kazi, mimi mwenyewe nimetiritiwa na SHA. Miradi ingine kama maternity na lami zimewekwa. Kwa hivyo ile ukweli iko ni kwamba mahali ambapo kulikuwa kunasemekana ni Nazarethi iliwezi toka kitu kizuri, hivi sasa tuko na naibu rais, tumefanyiwa kazi kwa ground, ni sisi tuko na kazi. Ama wapendwa namna gani? Tumeona kazi, naibu rais amefanya kazi na rais wetu mwenyewe amefanya kazi kubwa sana ambayo inaonekana hata bila kuelezewa.
Kwa majina naitwa Benson Mburia watoto Njomba kutoka Chuka. Ninasimama hapa nikisema ati tumekaribisha William Ruto pamoja na deputy wake Chuka kwa ukuja kutuletea maendeleo Tharaka Nithi County. Ni tukumwenda na propaganda ni tunampenda na hizo propaganda zote ambaye zinaletwa na watu wa Munyoro. Hiyo ni propaganda Ya Wamunyoro, sio propaganda ya Tharaka Nithi. Watu ya Tharaka Nithi wanapenda Ruto kwa sababu hata ilami ya Chuka yote hivyo iko town mzima. Ruto akiwa deputy ndiye aliweka, na tunaamini tutamrudisha tena, na tunaomba akikuja huku atuongezee maendeleo.
President na deputy president na viongozi wote wa Kenya wale ambaye atakuwa ameandamana na wao, tunawakaribisha hapa Tharaka Nithi kama wakaaji wa Tharaka Nithi, na wasiwe na wasiwasi, sisi ndio tunawangojea. Na yule kiongozi ana heshima na viongozi wengine, sisi watu wa Tharaka Nithi hatuna heshima na yeye.
Unaona watu wangu, nilikwambia guys, Mount Kenya hao watu watafaidika zaidi, especially wale youths ambao hawana kazi. Unaona, wale ambao hawana kazi wote watakuwa wanaelekea pale because of 500 Kenyan shillings. Unaona watu wangu, ya siku moja. And don't forget, William Ruto wakati ambapo ameingia Nyeri town, Nyeri town hiyo ni home town ya Rigathi Gachagua, the former deputy president. Wakati ambapo ameingia pale, utakuja kuona kwamba kuna ule jamaa with a white t-shirt alikuwa anajaribu kufight na wanapolisi ili aweze kufikia rais amslap, because William Ruto mambo yake yamekuwa too much mpaka inafikia watu wana feel, yani wana feel. Unaona watu wangu. In fact, watu wa Murang'a County wanalalamika zaidi kwamba William Ruto kuna zile projects ameamua kuboycott upande wa Murang'a County. So wanalalamika zaidi kusema kwamba William Ruto kwa nini akuwe na ubaguzi because of a member of parliament mwenye anatoka hiyo place ako upande wa opposition. Unaona watu wangu, sikiza.
Rais anakuja kuzuru miradi ya maendeleo. Jambo ambalo linatuhuzunisha ni kwamba tulikuwa tunadhania mradi huu wa maji wa Maragwa ungekuwa ni mmojawapo ya president kuja kulaunch, lakini tunasikia ya kwamba haiko kwa orodha ama ratiba ya baadhi ya project ambazo president atakuja kulaunch. Mimi nataka niulize rais, kwani wewe uliuziwa uoga kwa sababu ama ni watu gani ambao hawa wana sabotage project zako ama directive zako? Kwa sababu wakati wewe ulipeana hiyo directive hakuna mtu yoyote kuanzia governor ambayo amefanya iwe implemented. Sisi tuko na ombi moja tu, hakikisha ya kwamba tangu upeana hiyo presidential directive order imekuwa implemented, kwa sababu governor ni kama aliinua uoga, na sijui kama wale watu ambao wanajihusisha kwa hizi mambo ya kugadamisha ama kuharibu mwelekeo kulingana na ratiba yenye umepeana wana Wanajihusisha na kuhakikisha ya kwamba projekti zako ili isemekane wewe ufanyi kazi zimekuwa hazitiliwi maanane. Kwa hivyo sisi tunakuomba kwa unyenyekevu, ukija hapa hakikisha hii project ya Maragua Water ambayo inatoka Maragua Dam imekuwa implemented kulingana na vile ulisema, na tungetaka kuonya wale watu ambao wanatumika na water service providers wengine wasikue watu wa kupewa pesa, watu kutoka nje. Tunataka mtu mwenye anataka kuzungumza mambo ya maji ya Maragua akuwe mkaaji wa Maragua na azungumze mbele ya watu wa Maragua, kwa sababu sisi kama watu wa Maragua sisi ndio tunaumia.
Sisi tutasema hivi kwa sababu governor amekosa kupeana mwelekeo ama county government ya Murang'a, na president alipatiana mwelekeo akasema hii maji ipeanwe na Moasco. Tunataka kuomba president, county commissioner wa Murang'a anisikize. Sisi kama wananchi tunasema a take over juu presidential order inafuatiliangwa na Presidential Delivery Unit, na county commissioner ni yeye macho ya president hapa Murang'a. Akubali ku take over mambo ya maji, wasituambie mambo ya sheria ama nini, directive ya president ikuwe implemented, watu wa Maragua wakunywe maji bila hizo siasa zinaletwa za pesa ndogo.
The mega project ya maji ya Murang'a, suluhu ya maji ya Murang'a ni Maragua 4 Dam, na tunajua ilikuwa imechorwa na kila kitu iko ready. I think imebakia funding. Tunaomba president akikuja ndio hii issue yote ya maji iishe. Tukisolve ya boundaries ya Maragua, bado kuna watu area zingine hawezi pata maji. Tunaomba president ukuje utupee hiyo Maragua 4 Dam, na tunajua watu wa Murang'a tutakuwa nawe.
Mlima tunasema si ya mtu mlima. Mlima ni ya kila mtu, si ya mtu mmoja. So maji kwetu Kabiti hatukukuwa na maji. Mimi ni wasaidia Kabiti, hatukuwa na maji. Saidi ya Maragua kuko na maji. Sasa tunasema watu wa Kabiti hata wao wanafaa wapewe maji wote.
Yanayotajwa hapa kama Thigio. Thigio si ni hapa Limuru? Kuna Thigio ingine hapa? Oh, unajua nimesikia Thigio ndeciria nĩ gwitũ. Gũkũ nĩ kũrĩ Thigio. Ithe acio ti andũ hihi makiumĩte Thigio. Wakakuja wakaishi hapa. Na utasikia majina mengine mengi ya sehemu zingine za hii dunia ya Kenya. Kusema Laikipia ni watu ambao wametoka sehemu mbalimbali wakaja kuishi pamoja Laikipia kwa umoja na upendo. Na jambo ambalo wamekuwa wakitafuta ni amani tu, wajifanyie kazi yao. Na rais na Profesa Kindiki akiwa waziri wa Interior waliweza kudhibiti hiyo amani na kuhakikisha wakora wa ng'ombe na wale wa kusumbua nyinyi usiku wamefurushwa. Sasa tukiwa na amani tuweke umoja na upendo. Na tukifanya hivyo pia, vile governor amesema hapa, mbolea inapofika Nyahururu, governor, unajua county governments tuko na kazi tunasaidiana ile ya last mile, sio last mile hii ya stima, last mile ya kuleta mbolea karibu. Unatusaidia hata kama ni lori ya county inaletea watu mbolea hapa karibu kutoka Nyahururu. Kana tiguo? Sababu hawa watu ni wakulima, walime walete ile chakula kwa masoko. Hizo masoko rais ametaja zikijengwa, nyinyi ndio mtaleta chakula huko, na wanunuzi wale wanakuja nyumba ya affordable housing huko Nyahururu. Andu me ngoroba iguru matigũkorwo na mĩgũnda, kana tiguo? Inyuĩ nĩ inyuĩ mũrĩrĩmaga nyanya, karati, dania, waru, mũkamende. Ithe tiguo? Muga tũikare o hau tũnyitĩrĩre njamba ĩno ya wĩra. Asonge asisonge, asongeshe maendeleo. Si mumesikia sasa Nderitu Muriithi ambaye amekuwa governor wetu hapa Laikipia, sasa ndiye chairman wa KRA, ndiye mwenye kuokota ushuru, si ndio? Sasa mmejua ile jina ya Zakayo, rais amepatia Nderitu Muriithi. Kana tiguo? Zakayo rĩu no? Zakayo githĩ ti Muriithi? Rĩu nake rais aratwĩrire etwo Kasongo, aonetwo Kasongo, bora Kenya isonge mbele. Nyinyi Laikipia mmesema Kenya isonge mbele. Hata akiitwa Kasongo asongeshe Kenya mbele. Na Laikipia mtasonga na Kasongo. Asanteni, Mungu awabariki.
Mwenye atatufungia ni mbunge wetu, lakini kabla sijaita mbunge atufungie. Oh, sorry, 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 sorry. Sorry. Karibu, karibu nisahau dada yangu hapa. Mheshimiwa Sarah Lekorere. Sorry my sister. Sorry, sorry mheshimiwa. Karibu nisahau. Wapi makofi ya Sarah Korere? Asante.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu wa Rais, wenzetu wote tuliofika hapa, hamjambo? Moriega, enta super, ejokothi, chamuge. Your Excellency, mimi nitakuwa mfupi wa maneno yangu ni mawili. Ya kwanza ni kukushukuru kwa sababu ya kuwa na jicho ya kuona yale ambayo macho ya watu wakubwa hayaoni. Na kwanza ni kwamba umetufanyia Mariro PS mtoto ambaye amesoma katika shule hii. Mheshimiwa, ukitazama nyuma yako kuna huyu msichana mdogo anaitwa Musei.